Hatimaye Tanasha Donna Oketch amemposti boyfriend wake, bebe wake jamani, usingizi wake huyu ambaye watu wengi sana wametamani kumfahamu ama wamekuwa wakitamani kumjua, maana imekuwa ni siri ya kitambo kweli kweli. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza sasa, kama Tanasha ameachana na Diamond Platnumz, je, ni mwanaume gani kwa sasa anampa furaha? Kwa sababu kwa vyovyote vile watu hawaamini kwa mtu kuwa single, unaelewa? Japokuwa kuna kipindi kirefu kweli kweli Hamisa Mobetto alikuwa, I mean, kumradhi, Tanasha alikuwa akisema kwamba yuko single, yuko single, lakini baadaye ni kama watu wakaanza kupandwa na machale mara tu baada ya kumposti yule Omah Lay, posti za mara kwa mara wakiwa sehemu za bata na kadhalika. Unaona kabisa huba la nje nje, huku blog za kule Kenya zikitujuza kwamba wawili hao wako kwenye mahusiano na kadhalika. Lakini baadaye kwenye birthday yake Tanasha mwezi wa 7 mwaka huu tukamuona akiwa ameenda Dubai, tena bila ya mtoto, bila ya familia yake. Watu wakawa wanasema huko Dubai yeye Lobata amepewa na nani, amewezeshwa na nani? Bila shaka alikuwa ni huyu boyfriend wake. Na juzi kati ameposti hapa na habari nilikusogezea kuhusiana na kumshukuru Mungu na mambo mengine kama hayo. Sasa najiuliza kwamba je, anamshukuru Mungu kwa habari ya ndoa, kwa habari ya mahusiano yake sasa hivi kukaa sawa? Maana watu wote ambao wameachana na Diamond Platnumz sasa hivi wamekuwa na maisha ambayo ni kama wanayalaumu na kuona kama ni muda kweli kweli wameupoteza kwa kipindi ambacho walikuwa kule, kwa sababu sasa hivi wamekutana na watu wao sahihi, maisha yanaendelea, hawana stress, hawana shida ndogo ndogo, licha ya kwamba yule ndo tajiri pengine ama ndo mwanaume ambaye anasadikika kuwa na pesa kuliko hata hawa huku wengine ambao wako nao, lakini wameridhika nao. Unajua kuna sehemu nyingine bana, ukitaka uwe mtumwa basi ni yani ukitaka uwe mtumwa basi ni lazima upende kitu fulani, sio? Unanielewa? Kuwa mtumwa wa dhambi ama kuwa mtumwa wa mapenzi ni kwamba kuna kitu ambacho pale umekiendea, unaelewa? Yani kwamba mimi inabidi tu nifanye hivi kwa sababu sina namna, pesa nazitaka, nifanye nini? Bora tu nikubaliane na mashambulizi kutoka kwa familia, lakini yangu yani nyokee, ama mimi pesa nipate, ama ile target yangu hapa lazima nitoboe, unaelewa? Kwa kila mmoja huwa ana njia zake katika kutafuta jambo fulani, lakini siku zote nikwambie tu amani ya moyo, yani amani ya moyo ndo kitu kikubwa zaidi. Yani hata kama unayaishi tu maisha ya kawaida, hauna pesa, hujui kesho utaamkaje, lakini ukiwa na amani tu ya moyo, wewe utajikuta tu unanenepa na mambo mengine yanakunyookea. Sasa huyu hapa ni Tanasha Donna jamani, ametupostia huyu mwanamume ambaye kwa kusema tu ni rafiki wa kawaida hapana, lakini ukitazama na hii caption yake ambayo ameambatanisha na hii video akiwa na bibi wake wameshikana, akiwa na huyu mwanaume ni kama wameshikana hivi kimahaba, unaweza ukajua ni kitu gani ambacho amekimaanisha. Of course hii ni Halloween season. Of course Halloween season ni kipindi fulani hivi cha miezi hii, especially kuanzia tarehe 30, tarehe 31 Oktoba ndo huwa kinakata, lakini maadhimisho yake kabisa huwa ni tarehe 31 Oktoba, wanaita Halloween season. Ni kipindi ambacho huwa kinasherekewa sana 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 kule nchini Marekani. Yani ni Halloween night, ni kipindi cha miezi hii ya wa 10 kuelekea mwezi wa 11 huku mwishoni mwishoni na mwanzoni. Yani ni sherehe ambazo zinafanyikaga huko Marekani, na kusherehekea kwao ni huwa wanavaa yale mavazi ya kutisha ama wanatengeneza vitu vya kutisha tisha, kwa hiyo huwa wanaitafsiri kihivyo yani. Kwa hapo hata yeye Tanasha Donna ni kama ameisherekea hii issue. Japokuwa maadhimisho yake ni huko Marekani na chimbukizi lake ni huko, lakini sasa hivi imekuwa watu wengi sana wanaifanya. Kwa mfano hata hapa Bongo pia nimeona kuna siku Esma Platnumz aliposti yakizungumzia hilo jambo, lakini kwa upande mwingine tena leo hii tunamuona Tanasha Donna yuko Kenya, si kwamba yuko Marekani. Si lazima uwe Kenya, ila ni yani si lazima uwe Marekani, I mean, si lazima uwe Marekani, unaweza tu ukaisherehekea sehemu yote, lakini tu uwe umevaa hizo Halloween costume. Kwa ndo kitu ambacho kimeonekana hapa, huyu boyfriend wa Zari, jamani eti Zari, hey, huyu boyfriend wa Tanasha ameonekana hapa akiwa amevaa hizi. Na ni kwa nini nazungumza kwa habari ya boyfriend? Kwa sababu Tanasha kwenye hizi posti zake hapa, hizi video ambazo ni usiku hizi ambazo amezichukua katika hiyo issue ambayo na wao pia wali plan kwamba waweze kuifanya, unafahamu eh? Kwa hiyo ndo kitu ambacho wamekifanya hapa, na huyo mwanaume ndo alikuwa ameonekana kuvaa mavazi ya kutisha, yeye Tanasha akiwa ni kama tu ameenda kushuhudia. Unafahamu, unaweza ukaenda pale kwa ajili ya kutazama tu yale mambo pale. Kwa hiyo Tanasha naye alivaa kawaida tu kwenda kushuhudia, lakini boyfriend wake ndo alivaa mavazi hayo ya Halloween. Na hapa akaposti akiwa na Ethan akaandika, "This Halloween we Cleopatra."
Baby. This Halloween we Cleopatra baby. Kwa anakuambia kwamba hii ni Halloween na hii nyingine sio kamaanisha nini, lakini hapo amemalizia na baby. Lakini hata kama isingekuwepo hii caption, ukitazama tu video inaonyesha kabisa kwamba Hamisa Tanasha hapa yuko na mtue. Jamani, kumradhi, haya majina ya Zari ya Hamisa mara nyingi sana, yani unapozungumzia habari ya mmoja wapo kati ya watatu lazima tu hawezi kutajwa na mwingine, ndio maana inakuwa inakaa sana mdomoni. Lakini main point hapa ni Tanasha Donna kama anavyoonekana hapo na huyu mwanamume ambapo bila shaka ndiye boyfriend wake, kwa maana ya hivyo ambavyo ameongozana naye na mambo mengine kama hayo. Hii Halloween bana, kwa nchi za wenzetu wameipa kipaumbele sana, especially huko Marekani, na ni siku kwa Kiswahili ndo naita nini, ni siku ya maruhani, kitu kama hivyo. Ni siku ya maruhani ambazo huwa zinaadhimishwa kila tarehe 31 Oktoba, ila wao Kenya wameiadhimisha usiku wa lini tuseme, ni usiku wa kuamkia leo. Na maana wameiadhimisha tarehe 30 kuamkia tarehe 31. Huwa inasherekewa hivyo na huwa ina historia ndefu sana, na ilianzia huko barani Ulaya ya kiasi cha miaka kama 2000 iliyopita, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuendeleza tu tamaduni na mila zao, desturi, dini, silka zao. Lakini ndo hivyo, mavazi wanayoyavaa ni ya kutisha kweli kweli, ni mavazi yanayotisha. Zamani ilikuwa inasherekewa sana na watu wazima, lakini siku hizi ni kama wameipeleka kwa watoto. Yani sasa hivi imekuwa ni zaidi, ni siku zaidi ya watoto kuliko watu wazima. Kwa hiyo maudhui ya siku hii ni kutisha tu, kuadhibu, mambo ya nini nini, kwa sababu wanakuwa wanavaa, wanakuwa kwenye mionekano ya mapepo kama majini, maruhani, mazimwi, mizimu, yani ndo hivyo. Ama watu ambao walishawahi kufa, wengine mazombi. Kwa ni sherehe ambayo ukihudhuria basi uwe na moyo kweli kweli kutazama hivyo vitu, kwa sababu vingine vinakuwa vya kutisha. Kwa hiyo hata kule Kenya wao pia waliadhimisha hii siku, na ndio maana hapa tunamweza kumuona Tanasha Donna akiwa na huyu mwanamume, na huyu mwanamume ndio maana ameweza kumposti, kwa sababu hawezi ukamtambua ni nani, sababu amevalia mavazi hayo ya kutisha, uso hauonekani, mavazi ni mekundu, hauoni chochote kile hapo. Kwa sura imefichika, na ndio maana pengine amempost, kwa sababu Tanasha ni mtu ambaye hataki kuyaweka wazi mahusiano yake kwa sasa. Ndio kitu ambacho tumemsoma nacho. Kwa vyovyote vile ameona kabisa mavazi aliyovaa huyu bwana anastahili kuonyesha, kwa sababu si kwamba mtu ukimuona hivyo unaweza kumtambua huyu ni nani, kwa sababu huoni macho hapo, huoni pua, huoni mdomo, huoni sura, kwamba kupitia hivyo ndo utaweza ukafanya nini, ukajua huyu ni nani na mambo mengine kama hayo yanafananaje. Kwa amemficha, lakini tumeona namna ambavyo anatujuza kwamba huyu ndiye bebe wake, ndiye boyfriend wake, ndiye furaha yake ya sasa mara tu baada ya kutoka kwa Diamond. Pengine sio, pengine wamepita hapo wawili watatu, ila huyu ndo yuko naye kwa sasa. Lakini ndo hivyo, hiyo ni njia ama namna ambayo ameitumia ama technique ambayo ameitumia kutujuza sisi, licha ya kwamba hatujamuona sura, lakini furaha yetu kwamba tumejua kwamba ni kweli Tanasha yupo kwenye mahusiano na huyo ndiye boyfriend wake wa sasa. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.